Naam, wakati mwingine tena na kualika ndani ya Usasa na Dini, nikiwa na wingi wa matumaini ya kwamba Mwenyezi Mungu anazidi kukutenda wema, hususan wakati huu ambapo maisha yamebadilika kabisa na ni kana kwamba yamechukua mkondo tofauti kwa sababu ya hali tuliyo ndani ya virusi vya maradhi ya korona. Lakini katika yote tunatumaini kwamba suluhu liko na litapatikana, kwani tukiwa naye Mwenyezi Mungu mambo yote ni shwari kabisa. Naitwa Enaeli Luseno na kualika kwa takriban dakika 30 tuandamane pamoja. Na siku ya leo katika studio niko na wageni, ikiwemo kwamba ugonjwa huu wa korona unazidi kuonekana kwamba unasambaa zaidi, maambukizi yanazidi kuendelea licha ya kuchukua tahadhari zote ambazo tumekuwa tukisisitizwa na Wizara ya Afya pamoja na wataalamu, ikiwemo kukaa nyumbani, kuweka nafasi kati ya mtu mmoja na mwingine, kuvaa barakoa, kuosha mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka, miongoni mwa masuala mengine, lakini bado maradhi haya yanaendelea kusambaa. Pamoja na hayo, unahimizwa kwamba endelea kukaa nyumbani na kushika yale yote ama kufuatilia yale yote ambayo unahimizwa kufanya. Siku ya leo katika mahojiano ama kwenye mazungumzo, tutaangalia ama tutazungumzia ni jinsi gani ambavyo tunafaa kukaa na wale ambao huenda wamepimwa wakapatikana na hivyo virusi vya korona, ama basi wamewekwa kwenye karantini ili kuangalia hali yao ya kiafya. Maanake jamii bado inaonekana kwamba swala hili ni geni sana. Kuna hali ya unyanyapaa mkubwa ambao unaendelea na kusababisha shida kubwa, hususan miongoni mwa wale ambao wanadhaniwa huenda wameambukizwa maradhi haya ama tayari wana yale maradhi. Na moja kwa moja nikaribisha wageni wangu kwenye studio. Karibu sana, jitambulishe jina lako na unafanya nini?
Asante. Kwa majina naitwa Wangui Waweru ama Ruth Wangui Waweru. Mi ni mkazi hapa Nakuru, pande ya Lanet, that is Nakuru County. Mi ni mkulima, nafanya ukulima ya konokono, that is snail farming, snail rearing. Na mimi ni mmoja wa waathiriwa.
Karibu sana kwenye mazungumzo siku ya leo.
Asante.
Karibu sana ndugu, jitambulishe jina lako na unafanya kitu gani?
Nashukuru sana. Kwa majina yangu ni Joseph Kwea Olala. Mimi pia nafanya kazi na idara ya maktaba ya taifa ama ile ambayo watu wanaita Kenya National Library Service. Na kando na hayo ni kwamba mimi pia ni mwanachama wa kikundi ambacho kinaitwa YALI, Young Africa Leaders Initiative. Nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Viongozi vijana ndio hawa sasa katika bara la Afrika.
Ndivyo hivyo sasa. Naam.
Moja kwa moja nikianza na Wangui ambaye wewe ni mwathiriwa wa unyanyapaa ama stigma ambayo tunaizungumzia siku ya leo. Hebu tueleze kidogo, ilikuwa vipi mpaka ukajikuta kwenye hii hali ya stigma? Nini kilifanyika?
Actually, ilianza from having traveled kutoka Nakuru, nimeenda Nairobi, nimekuwa nikienda mikutano ya watu wa hoteli, the hoteliers, that is foreigners, ambapo hao wenyewe ndo clients wangu wa hizi konokono zenye nafuga. Na nilikuwa pale nilifanya meeting na nikarudi Nakuru. Nilispend the night, two nights in Nairobi, nikarudi Nakuru. Then after a few days nika happen kuwa na severe a certain sore throat, na after a few days nika kuja kujua that two of my clients wenye nilikuwa nao kwa hiyo meeting wamekuwa isolated in Mbagathi because a cousin of one of them ali happen ku test positive kwa COVID-19. So wao being the first contact wakachukuliwa na kakuwa isolated. All of a sudden nika develop ugonjwa yenye nimekuwa nikiambiwa na madaktari it's a psycho disease. Obviously ni kitu imeingia kwa akili, unaamini sababu mtu amekuwa mgonjwa, umekuwa na that panic, unagonjeka tu hivyo. It happens.
Ni uoga unakupata ghafla na kufanya unakuwa.
Yani uoga ilinipata tu nikaanza ugonjwa ya kuendesha, kutapika, kuumwa na kichwa. Ilianza and by the time fike jioni nilikuwa I had a severe headache na nikakuwa niko mgonjwa kabisa. Nikaseek advice kutoka kwa rafiki ambaye niliamini ni rafiki sana.
Kwa hiyo unasema kwamba uliamini ni rafiki?
Niliamini ni rafiki ambapo later nilikuja kueleza si rafiki vile vile nilikuwa namchukulia kama rafiki, si rafiki kwangu. Ni mtu mwenye alikuwa rafiki ule yenye inaambua tu ni mtu amevalia ngozi ya kondoo lakini ndani ni chui.
Kondoo.
You see? Nilishare naye na akanipa advice ya kwenda hospitali na nikaenda a nearby clinic. Later then hii nearby clinic akaniambia it's beyond uwezo yake, na kulingana na my status ya kuwa nimekuwa nikitravel, nimekuwa nikimeet foreigners na kuna watu wamekuwa isolated because of this COVID-19 being contacts, it's good niende PGH Nakuru. Na
Yule daktari wa ile kliniki kwa nini alisema kwamba ni nje ya uwezo wake? Kwa sababu mimi naamini kwamba kuendesha tu na kutapika ni kitu ambacho kinaweza kutibiwa kwenye zahanati karibu na wewe. Kwa nini alisema kwamba ni nje ya uwezo wake?
Aliniambia ni nje ya uwezo wake because ukuwa na zile kama it was already known that ukuwa na contact ya kama kuna any case iko uko umefall sick, lakini kuna ile umekuwa in contact na someone mwenye ako na this coronavirus, it's good unaenda kupimwa. So aliniambia hata akinitibu, maybe kuna hiyo uwezekano yanaweza kuwa nimepata this corona, so haina haja anitibu, it's good niende kwa ile hospitali yenye imeamuliwa ya kufanya this test, ni seek advice. Hakuniambia niende nipimwe, aliniambia niende ni seek advice kushinda anitibu na maybe niko na this corona na hana uhakika na yeye hana uwezo.
Kama ni hiyo ama sio hiyo.
Yeah.
Pengine kabla hujaendelea sana, nikija kwako Joseph, kulingana na yule daktari alivyosema, kuna hapo nyuma tumekuwa tukisikia fununu kwamba kuna wakati hata wauguzi walikuwa wanakataa wagonjwa wale ambao wanaenda kwenye hospitali zao wakiwa na dalili kama za ugonjwa wa corona.
Naam.
Wadhani kwamba ikifikia mpaka kiwango wakati ambapo tabibu unaenda kwake kutaka msaada anakwambia hapana, siwezi, unaweza sema vipi kuhusiana na jambo kama hilo?
Jambo la kwanza, unajua ugonjwa huu ulipokuja si ugonjwa ambao labda madaktari wetu ama wale wataalamu wa kiafya walikuwa wamezoea. Ugonjwa wa virusi ni ugonjwa ambao kwa mfano ukizingatia corona na uangalie ugonjwa wa ukimwi kuna tofauti kidogo. Unajua ukimwi ni ule mtu unaenda kujitafutia mwenyewe, lakini corona wakati mwingine inaguza kila mmoja, hata yule ambaye ni tabibu ama wale wa madaktari na wale wote ambao wanahusika katika hali ya afya, wote wanaweza ambukizwa hivi virusi. Kwa hivyo lazima pia hao ni wanadamu wanahisi, na lazima pia waangalie ni jinsi gani sisi pia tutaepuka huu ugonjwa.
Woga fulani.
Kwa hivyo kila mtu alichanganyikiwa, madaktari wote pia wakachanganyikiwa, haswa wale ambao labda hawajawahi kutana na ugonjwa kama corona.
Ikiwa kwamba ni ugonjwa kwa kweli haujawahi tokea tena, ni ugonjwa ambao ni geni kabisa.
Naam.
So Wangui, baada ya daktari kuambia kwamba hawezi, ulichukua hatua gani baada ya hapo?
Na sisi ilikuwa late, ilikuwa around saa 1 usiku. Niliopt kuamkia kwenda PGH Nakuru na nikaenda nikajieleza na nikakuwa kwanza nilienda pale casualty nikawaelezea, wakaniambia the place anafaa kwenda ni pale isolation ward. Na kuna mahali wametenga ambapo anything to do with corona hawaguzani na hawachanganyikani na wale wengine.
Wagonjwa hawachanganyikani na wengine.
So nikaenda pale isolation, nikashare with a certain daktari anaitwa Daktari Ngare, na akaniambia everything about COVID, na akaniambia here I have all the symptoms za COVID-19 including how nimekuwa nikitravel na nimekuwa nikimeet foreigners. Kuna hiyo uwezekano, lakini the fact is here I come as the contact of contact, not the direct contact kutoka kwa mwenye amekuwa isolated, kwa mwenye ametest positive. I come as the contact ya wenye wamekuwa isolated but not yet confirmed. So akaniambia the best thing, since ni siku ya 7 kutoka nitoke Nairobi, the best thing ni ku isolate myself. I quarantine myself at home for another 7 days to make it 14 days kutoka ile siku nilitoka Nairobi. Na akanieleza ni vizuri hata kutumia kitu kama taxi instead of kuchukua gari matatu, naweza kuwa kama niko na zile virusi nitakuwa nimeacha yeye.
Kuzuia maambukizi zaidi.
Na akanipea, in fact alinipea gloves in case hata nikipanda taxi nisiguze nini. Na akaniambia if there is an option naweza lipa taxi na M-Pesa, it's the best thing, na that is what I did. Then from there nilikuwa nyumbani, na in fact pale nilikuwa hospitali akaniambia ni vizuri nikuwe najipima joto mimi na watoto wangu wenye nilikuwa nao nyumbani, ambapo wao watoto nilikuwa na my daughter na my niece walikuwa nyumbani.
Joto.
Akaniambia the best thing nilikuwa najipima joto na hao watoto nawapima joto, ninatuma kwa PGH. Kuna hiyo communication ilikuwa kati yangu na daktari, natuma temperature yangu na ya watoto. I followed. Daktari pia angenipigia simu hata through WhatsApp, ananiangalia kama niko nyumbani because I believe they were so caring and walikuwa wanafuata sana wagonjwa.
Kuhakikisha kwamba uko nyumbani umetulia pale ndio.
Yeah, walikuwa wananipigia simu, yeah, kuhakikisha kama niko kwa nyumba, yeah.
Na baada ya kile kipindi kukaa pale nyumbani ilikuwa namna gani? Je, ulipatikana kwamba uko na hivyo virusi ama ilikuwa namna gani?
Actually si kupatikana niko nazo, because hata wale wenye walikuwa quarantined after 3 days, that is the 10th day kutoka nitoke Nairobi, waka happen kuwa discharged from Mbagathi, waka test negative, lakini kwangu bado nikabaki niko na ile maumivu, niko na bado naumwa na kichwa, sometimes hata nikakuwa niko na heavy breathing.
Bado naendesha?
Mbeleni sikuwa na heavy breathing, but nika happen kuwa sasa na heavy breathing. But daktari akaniambia it's only 4 days to make it 14 days, afadhali ningoje tu nikae nyumbani, nikae kwa nyumba mpaka hizi 14 days ziishe, then from there we can discuss the way forward.
Na wakati kwa huo muda wote majirani wako je, walikuchukua vipi? Kwa sababu unajua kwamba kuna majirani ambao walisema kwamba ni mgonjwa ama yule rafiki yako ambaye uliwasiliana na yeye akakushauri kwenda kwenye kituo cha afya. Walikuchukulia vipi? Wewe ndio ulikuwa umejitenga pale, lakini walikuchukulia namna gani?
Actually ile muda hawakuwa wananiona. One thing, hawakuwa wananiona hata kidogo, because na tena hawakuwa wanajua kenye inaendelea, because I never wanted to tell anyone, even my own family. Sikuwa nataka niwaambie nimepitia hivi na hivi, nimefika hapa, because I want to be sure of what is happening, na sitaki kuwafanya kama ni kuwafanya wa panic, because they may think that niko mgonjwa, wataanza kunihurumia, kitu kama hiyo. Sikuwa nataka kuambia anything, na nikashare na daktari akaniambia this is the best thing, usiwaambie anything until we confirm it.
Utulie.
Yeah.
Naam.
Joseph, kulingana na maelezo ya Wangui ni kwamba ule woga ulimfanya akawa mgonjwa kabisa. Inakuwa vipi kwamba mtu anakuwa mwoga na unakuwa tu mgonjwa kabisa?
Kwa kweli ukiangalia hata wewe saizi ukiambiwa uko na corona, as a human being, kama mwanadamu wa kawaida utashtuka kidogo. Kwa hivyo number one, kuna kule hali ya kuchanganyikiwa, kuna kule kushtuka na kwa sababu especially ukijua wale ambao walikuwa karibu na wewe ndio wana kuangalia katika huo mtazamo, kidogo utakuwa unajihisi kana kwamba wewe si yule mwanadamu wa kawaida. Kwa hivyo kuna kule kushtuka, utashtuka zaidi, na katika ile kushtuka inaweza leta madhara mengine pia. Labda kama hukuwa mgonjwa, kuambiwa tu, kushukiwa tu, utaanza pia kujihisi kana kwamba wewe ni mgonjwa.
Ni mgonjwa. Kumaanisha kwamba kuna uwezekano kwamba huenda huu ugonjwa unalemea mtu zaidi ikiwa kwamba ni uoga ndo unachangia.
Naam.
Ndio unaweza kuwa umepatikana na virusi, lakini pia ile hali ya uoga kwamba nimepatwa na huu ugonjwa, labda hauna tiba, na ile uoga ndo ikafanya kwamba mtu ukazidiwa kabisa na ukalemewa na ule ugonjwa.
Naam. Kwa ugonjwa kweli ukiwa nao na uelezwe kwa njia mzuri jinsi ya kujimudu, unaona utaweza kupona haraka. Lakini ikiwa wale ambao wako karibu na wewe wataanza kuleta yale umbea ama mambo ambayo hayafai, uvumi ambao haufai, kidogo utaona kwamba utachanganyikiwa na ule muda ambao utachukua kupona utakuwa muda mwingi sana.
Uvumi ambao hauko.
Unaona kwamba italetwa na mambo mengine kama depression. Kwa hivyo hayo yakikuja yote yaandamane na ule ugonjwa, unapata ule mhusika kidogo ana shida nyingi sana na hali yake ya kupona itachukua muda. Utapata kuna wengine hata labda kitu ambacho kitawaua sio huo ugonjwa, bali ni ile depression ambayo watakuwa wamepata kutokana na unyanyapaa.
Kwa kumbe unyanyapaa ni hatari hivyo, unaweza sababisha hata kifo kwa mtu ambaye huenda angepona, lakini ile hali ya unyanyapaa ikamfanya kwamba akawa mgonjwa zaidi na hata akashindwa kustahimili.
Unajua ya kwamba ukiitwa tu kwa mfano, ukiangalia labda Nakuru kuna stage nyingine tumeenda juzi ukasikia wanasema keratina corona, keratina corona. Kwa hivyo the way watu wanaiput ndio inatu affect zaidi. Unaona? Ile mambo majina ambayo utaitwa wewe ni mtu wa corona, mambo kama hayo kidogo yanafanya ule mhusika ambaye labda anakisiwa ako nayo anachanganyikiwa, ama kama uko na hivyo virusi kidogo unapoteza mwelekeo katika maisha na unachanganyikiwa, na huenda ikawa ya kwamba ule unyanyapaa ndio utakumeza na utakumaliza kabisa.
Kwa njia yoyote ile Wangui, kuna jinsi ambavyo ulipata depression kwa sababu ya ile hali uliokuwa nayo.
Yeah, actually baadaye after nilijipata niko hospitali sikupona, then we had a discussion na daktari venye nimekuwa nikizidiwa, tukaamua the best thing ni kufanya test. Ndio nilifanya test, lakini ile hali yenye nilienda hospitali Ilifanya watu wakaona ni kama niko mgonjwa because nimekujiwa na ambulance, because people don't take time ya kujua the best thing kuhandle a certain, kama hiyo corona, unaona inapata mtu from umekaa tu kwa nyumba unajipata uko na corona because uliguza mahali kuna those viruses lakini haukujua. So kama vile the Ministry of Health inachukua watu na ambulance, it's because wanataka kuzuia wengine. Kama uko mgonjwa usisambaze. That's why unaambiwa hata matatu usipande ama taxi usipande, you see. So wanafanya the best thing ya kuchukua watu na hali yao yenye wana make sure hawataambukiza wengine in case they are positive. Lakini watu nao nyumbani ama kwa estate wakiona ambulance wanaona tu mtu wa corona, mtu mwenye ni mgonjwa, mtu mwenye yani
Pengine hautapona mambo kama ehe.
yeah, exactly. And you happen to be branded names. So instead of kuchukulia mtu akuwa na ugonjwa, hata unaona hata mimi inaweza ipata, and instead of going to your knees unaombea huu mtu ndo at least akuwe hayuko positive ama at least apone ndo hii ugonjwa isisambae sana. And instead of that una watu Kenyans are known in instead of kuombeana mazuri unasambaza umbea ama unasambaza stori zenye hakuna because you want to create that attention ya watu wakusikiza sana, like wewe ndo unajua zaidi, you see.
Haya mtazamaji, ndio mambo hayo ambayo Wangui alipitia baada ya kudhaniwa kwamba ana virusi ama ameambukizwa virusi hivi vya ugonjwa wa korona. Tutakaporejea tutasikia ni mambo gani haswa aliyapitia miongoni mwa wanajamii na ni jinsi gani ambavyo aliweza kustahimili ama alipatwa na mawazo gani, na ni jinsi gani sisi tunafaa kuishi na wale ambao wanadhaniwa kuwa na magonjwa haya na virusi hivi ama tayari wako na hivi virusi. Na tumeona kwamba wizara husika inachukua hatua wakati ambapo mtu ana vile virusi anawekwa pale, anatengwa, anatibiwa mpaka anapona. Lakini akisharuhusiwa, je, tunampokea namna gani? Usiende mbali, ni hadi tutakaporejea. Endelea kuwa nasi.